Yahweh unanipenda. Bwana, ninajua mimi unanipenda. Hey! Hata mchungaji Shanga, Bwana Yesu kwamba unanipenda. Baba, ninajua wewe Wakuje hapa mbele ndio kanisa iweze kuwajua na pia wao wenyewe tuone kama wametukaribisha kwa kanisa yao ama wanasema tukialika tu nyumbani. Karibu. Wapi nduru ya Beki? Mrs. Becky Barikiwa sana. Wapi nduru ya pia wacha nimkaribishe mama. Ndio mama wangu Beki ndio mke wangu wa pili. Na huyu ni mama Beki. Wow, wapi makofi ya mama Beki sasa? Haya, haya, asanteni sana. Muda tumeshaangalia. Mchungaji na tena yangu tutawacha ibada. Wangu wanasema ibada alafu ile yaani ibada chakula ndio ibada. Sio vizuri. Au unasema namna gani? Wangapi ibada kwanza alafu chakula? Wangapi wanasema ibada kwanza alafu chakula baadaye? Twende, twende. Anasema chakula kwanza alafu ibada, mikono juu. Asanteni sana. Wacha pia nimkaribishe kijana wangu pia aweze kutusifu utaratibu kidogo wa vile tunataka kuweza kupika taarifa kwa pia anatupatia kaprogram kwa kifupi. Maandalizi mafupi kama karibu na
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Wapi nduru ya MC jamani? Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tumsifu Mungu kwa kifupi. Wakati rafiki yangu wa dhati na ndugu yangu katika Bwana, yeye ndiye atakayechukua mhubiri wetu wa siku ya leo, na tayari ako katikati yetu, my brother Brian. Yeye ndiyo spika wetu wa siku ya leo. Leo siyo siku ya kawaida. Kwa hivyo wakati tunamsifu Mungu, yeye naye atakuwa anakuja hapa, ni kijana pamoja nanyi, na tutaenda tu pamoja. Haya, namna hiyo. Haya, haya.
Nuru ya Yesu jamani. Wapi vigelegele? Namna hiyo. Twende, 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 twende. Aya. Okigelegele, agelegele, aya gelegele, aya gelegele, aya gelegele, aya. Salimia jirani, mupe mkono wako we. Salimia jirani, mupe mkono wako we. High five, high five, ah, high five. Aya. Tena. Twende nalo. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Tucheze, tucheze kwake Mwokozi, tucheze. Aya, tucheze, tucheze kwake Mwokozi, tucheze. Tucheze, tucheze kwake Mwokozi, tucheze. Ndio, ndio, ndio. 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 Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. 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 Kama unabarikiwa chezea baba. Cheza, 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 cheza. Kila mtu acheze, kila mtu acheze, kila mtu aya kwa raha zake. Aya, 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 aya. Hey, hey. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Aya. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima Baba. Oh, wa uzima.
Kule tunakofanya kazi, maovu mengi yanaendelea. Tuwe wale ambao tutasimama na kushikilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anawaambia kwamba wako na shida, kuna mahali anaona udhaifu. These people wako na false teachings. Yaani wameruhusu mafundisho ya uongo yameingia ndani mwao. Wameruhusu yale mafundisho ya Balak na Balaam ndani ya, wameruhusu sexual immorality imeingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameruhusu the doctrine of Nicolaitans. Yaani hawa watu walikuwa wale watu ambao wanachanganya utamaduni na Ukristo, vyote wanaviweka hapo ndani. Unasema kwamba mimi nimeokoka, lakini kule kwetu huwa tunafanya hivi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wapendwa, Bwana anawaambia watubu, waweze kurudi, repent and come back. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. These Nicolaitans, hawa walikuwa watu ambao walikuwa wana practice the worship, they were pagans ideally. Sasa Mungu anawaambia hawa wapendwa, kanisa hili anawaambia kwamba tubuni na nyinyi mfanye nini? Muweze kurudi. Kwa maana njia zao Bwana ameziangalia. Kumbuka anawaambia kwamba kuna mambo mazuri wanayotenda. Wameshikilia imani licha ya kuwa wanaishi sehemu ama nchi ambayo imejaa na maovu. Wameshikilia imani, lakini anawaambia kwamba kuna shida. Wameruhusu mafundisho ambayo sio sawa kuweza kuingia miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi yako wewe kibinafsi kujiuliza, ni vipi ambavyo umeruhusu mafundisho ambayo si sawa yakaweza kukuingia. Nimesema hii message hata sio ya mchungaji, hii message hata sio ya viongozi, ni yako wewe, mimi na wewe kufanya self reflection, kuangalia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vipi ambavyo umeruhusu mafundisho ambayo sio sawa yakaweza kuingia katika maisha yako? Ni vipi ambavyo umeruhusu neno lisilo la Mungu kuchukua nafasi katika maisha yako? Ni vipi ambavyo umechanganya hata mila ambazo zinapingana na neno la Mungu ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Are we the kind of people wenye tunasema tumeokoka, lakini pia huwa tunakimbia kuona wale mababu pia watusaidie? Are we the such kind of people? Hawa wapendwa, Mungu alikuwa anawaambia kwa sababu ya vitu kama hivyo watubu. Wasipotubu atafanya nini? Atawaharibu. Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tuweze kujiuliza mimi na wewe, tufanye self reflection, tuangalie maisha yetu. Kanisa linalofuata, verse 24, Biblia inasema, but unto you I say, unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, as they speak, I will put none of you, I'll put you none other burden, but that which you have already hold, hold fast till I come. And he that overcomes, sorry, I think nimeenda mbele. Yes, unto the angel of the church in Thyatira write, these things says the Son of God, who has his eyes like unto a flame of fire, and his feet are the fine brass. I know thy works and charity and service and faith and thy patience and thy works, and the last to be more than the first. Notwithstanding, I have few things against thee. Verse 20. Because thou hast suffered that woman Jezebel, which calls herself a prophetess, to teach and to seduce my servants, to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. And I gave her space to repent of her fornication, and she repented not. Behold, I will cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. Hawa wapendwa, Mungu anawaambia anajua kazi zao. I know thy works. Anajua their charity. Hili lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa linapeana, kanisa ambalo linadumu katika imani, linadumu. They were steadfast, they were generous. Walikuwa wale ambao wanashare na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Worked hard for the Lord, walitia bidii. Lakini hawa Mungu anawaambia, I have this against you. They allowed Satan to use an immoral person to infiltrate the church. Waliruhusu shetani akatumia mtu ambaye yani anatenda maovu akaingia kanisani na akaanza kuharibu na mpaka akaanza ku seduce the men of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii ndio Mungu anawaambia, that is what God has against them. Anawaambia hapo chini kwamba lakini wale ambao ni waaminifu Bwana atawaweza kuwa. Praise the Lord. God will be with them, those ones who are faithful. Kwa hivyo ni challenge kwetu sisi tunapopatikana katika yale maeneo ambayo pengine watu wote hawafanyi vitu sawa, sisi wengine tuseme kwamba tutasimama na kulitetea jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It's an opportunity to do self-reflection, kujiangalia wewe kwamba ni wapi hapa ambapo ninapatikana, ni sehemu hii ambayo shetani anaweza ruhusu maovu yakaweza kuniingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoelekea kumaliza, kuna hiyo kanisa ambayo inaitwa Sardis. That's chapter 3. We'll read the next few verses na tumalize. And unto the angel of the church in Sardis write, these things says he that has the seven spirits of God and the seven stars. And the seven stars. I know your works, and you have a name that you live and are dead. Be watchful and strengthen those things which remain that are ready to die for. For I have not found thy works perfect before God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wapendwa, Bwana anawaambia kwamba anajua kazi zao. Na hiyo point inafaa itukumbushe sisi sote kwamba vile tuko hapa sisi, hakuna mtu ambaye Mungu hajui kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye Mungu hajui mienendo yake. Maana hakuna mahali ambapo utaenda huo umejificha kwa Mungu. God is with us everywhere. Bwana Yesu asifiwe sana. The church in Sardis, God tells them he knows their works. They have a name that they are alive, but they are dead. Hawa wapendwa, yani inajulikana huku, mtu akiwaona huku nje, wanajulikana kwamba wako hai, lakini ndani wamefanya nini? Wamekufa. Hawa tunaweza walinganisha na whitewash tombs. Tunajua tombs, yani tunaweza walinganisha na yale makaburi ambayo yamepakwa rangi yanakaa vizuri. Nje yanapendeza, lakini kule ndani kuna nini? Mifupa mikavu, dead men. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ambaye pengine kama umetembea ukaenda kule War Cemetery, kule ambako wale wanajeshi walivyokuwa wanapigana vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili huwa wamezikwa, utaona kumetengenezwa vizuri sana mpaka kumepakwa rangi, kumepandwa maua, kunapendeza, unaweza piga picha hapo kama ujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule ndani kuna nini? Mifupa. Ili kanisa la Sardis lilikuwa kanisa kama hilo. Wanajulikana, they have a name, wametengeneza jina, lakini wao wamefanya nini? Wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni opportunity, ni nafasi wewe kuangalia maisha yako. Unaweza kuwa unajulikana hapa nje kwamba unatembea, kwamba wewe ni Mkristo, lakini kule ndani wewe mwenyewe ndio unajua kwamba hapa maisha yangu hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba kuna watu watatu ambao hauwezi wadanganya. Huwezi jidanganya wewe mwenyewe. Kama uko sawa unajua niko sawa. Kama hauko sawa pia unajua hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani pia hauwezi mdanganya, maana ako na angels wake hapa duniani pia. Unapotembea ukienda huku anakuona, ukirudi huku anakuona. That is why alienda kwa Mungu kumshtaki Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa tatu ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio muumbaji wetu. Those three hauwezi wadanganya. Kama wewe maisha yako yako sawa, wewe mwenyewe unajua. Mungu anajua na shetani pia anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wapendwa walionekana kwamba wako kule nje wakitembea, mtu akiwaona atasema hey, hawa watu wameokoka sana. Ukikutana na mtu unamwambia Bwana Yesu asifiwe sana, lakini kule ndani maisha yao yamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's look at our lives. Hawa wapendwa, na si kwamba ilianzia hapo. They dwelt on the past. Kule zamani ama kitambo walikuwa wamefaulu. Lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa limenawiri. Walikuwa wanatumia lile jina ambalo walijitengenezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mkristo usitamani kwamba mtu awe anasema kwamba fulani alikuwa anaomba Mungu zamani. Wacha isemekane kwamba unaomba Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isisemekane kwamba fulani alikuwa mtu mzuri zamani. Tufanye reflection ya maisha yetu. Tuwe watu ambao maisha yetu yatampendeza Mungu hiyo miaka ya huko nyuma na yampendeze Mungu pia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wale watu ambao tuna dwell on the past. Wewe ukijiweka maisha yako katika scale, ukijiweka wewe mwenyewe katika mizani, ukiangalia miaka yako ya zamani na miaka yako ya sasa, ni wakati gani ambao unatembea na Mungu zaidi? Unatembea na Mungu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tusikue kama hili kanisa hili la Sardis ambao Bwana anawaambia they have a name for themselves but they are dead. Tusiwe wale kama yale makaburi, the whitewashed tombs ambayo yamepakwa rangi huku nje, yanapendeza rangi nyeupe, lakini kule ndani ni kavu. Asifiwe sana. It's an opportunity, ni nafasi yako wewe kuweza kufanya reflection. Verse 7, chapter 3 verse 7. And to the angel of the church in Philadelphia write, these things says he that is holy, he that is true, he that has the key of David, and he that opens and no man shuts, and he that shuts and no man opens. Huyo ni Yesu Kristu anajizungumzia hapo. Katika hili kanisa la Philadelphia anawaambia verse 8, I know thy works. Makanisa haya mengi Bwana anatangulia kuambia kwamba anajua kazi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nilisema pia kwamba sisi sote hapa hakuna mtu ambaye Mungu hajui kazi zake. Hakuna mtu ambaye Mungu hajui njia zake. Ni wewe mwenyewe ujiulize, ufanye reflection kwamba Bwana atakapokuangalia wewe, akisema kwamba anajua njia zako, akisema kwamba anajua kazi zako, je, njia zako ziko sawa? Kazi zako ziko sawa machoni pa Mungu? Watu wa Philadelphia ama kanisa la Philadelphia anawaambia, I know thy works, behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For you have a little strength, and has kept my word, and has not denied my name. Hili kanisa la Philadelphia lilikuwa kanisa ambalo halikuwa very powerful, halikuwa na influence, lilikuwa kanisa ambalo kwa mji pengine halionekani, lakini licha ya kuwa hayo yote, lilikuwa kanisa ambalo lilishikilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. The church had little strength but kept the word of the Lord. The church wasn't influential, but the members remained faithful unto the Lord. Bwana anawaambia hawa wapendwa kwamba licha ya kuwa hawakuwa na nguvu, licha ya kuwa hawakuwa powerful, walikuwa hawajulikani, lakini wameshikilia neno la Mungu. Anasema kwamba atawafanya wale wengine wote wakuje kuabudu katika miguu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. God wants faithfulness. Bwana anataka uaminifu kutoka kwetu sisi. Tunapoangalia kanisa la mwisho, I think that is verse 14. And unto the angel of the church in Laodicea write, these things says the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. I know thy works, that thou art neither hot nor cold. I would that thou wert cold or hot. So then, because thou art not, thou art lukewarm, neither cold nor hot, I will spit thee out of my mouth. Hawa wapendwa, Bwana anawaambia kwamba anajua kazi zao. Wao sio moto na tena sio baridi. Hao ni vuguvugu, wako hapo katikati. Mungu anawaambia angetamani sana waamue either wakuwe baridi ama wakuwe moto. Lakini kwa sababu wao ni vuguvugu, atawafanya nini? Atawatema. What does that mean? Kama waumini siku hii ya leo, tunaweza kuwa tuko hot, ama mara ya kwanza tulikuwa hot, tumechemka kabisa, lakini baadaye tukafanya nini? Tukapoa moto. Na kwa sababu hatutaki ijulikane kwamba ni kama moto wetu umeenda chini, tutaanza kufanya mambo kwa sababu ya kutaka isisemekane. So tunaanza kuwa hapo katikati. Ni kama umeokoka, ni kama haujaokoka. Maisha yako ni kama yanaenda njia mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema angetamani sana ijulikane kwamba either wewe uko moto ama uko baridi. Ukijulikana uko baridi, itakuwa rahisi, itasemekana huyu ako baridi, afadhali afanye nini? Ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa hapo katikati itaonekana ni kama uko baridi, ni kama uko moto, ni kama uko sawa, ni kama hauko sawa. Hawa wapendwa, Bwana anawaambia kwamba kwa sababu ya hiyo atawafanya nini? Atawatema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe maisha yako, wewe uko wapi? Are you hot? Are you cold? Look at your life. Angalia maisha yako ya Ukristo. Wewe uko moto ama uko baridi ama uko vuguvugu? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa, kando na kuwa vuguvugu, lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa tajiri sana, lilikuwa na mali nyingi, na pia wakaanza kuamini ile mali ambayo walikuwa nayo. I can read that. Verse 17.
Because you say, I am rich and increased with goods and have need of nothing. Wanasema kwamba tumekuwa tajiri, tuko na mambo mengi mazuri, hatuhitaji kitu kingine chochote. And thou knowest that thou art wretched. Na Bwana anawaambia, lakini nyinyi wenyewe mnajua kwamba nyinyi you are wretched and miserable and poor and blind and naked. Kwa hivyo Mungu anapozungumzia utajiri na umaskini katika Biblia, sio kuwa na mali peke yake. Anaangalia pia yale matendo yetu, anaangalia pia maisha yetu ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 18 anawaambia, I counsel you, buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed. Hawa wapendwa, licha ya kuwa wanaonekana ama wanajionyesha wenyewe kwamba wako na rasilimali, wako na properties, hawahitaji kitu chochote. Bwana anawaambia kwamba wanunue dhahabu kutoka kwake ambayo imepitishwa motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama kanisa ni vizuri tuwe makini. Wewe kibinafsi ni vizuri uangalie maisha yako. Haya mambo ambayo yametajwa, ni wapi ambapo wewe umepotea? Ni wapi ambapo unahitaji kurudi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma the entire message, it's a call to the church to rise up again. This message was written to the church in those days. It's prophetic. Iliandikwa lakini bado ina umuhimu kwetu sisi kama leo. Every generation, this message is still relevant. Tuweze kuangalia ni wapi ambapo tuliweza kukosa kuwa waaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi ambapo imani yetu imeshuka chini? Ni wapi ambapo tumeanza kuwa vuguvugu? Sisi sio baridi, sisi sio moto, tuko hapo katikati. Ni wapi ambapo tumepoteza ule upendo wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa majirani zetu. Ni wapi ambapo tumeanza kunyeshewa na mvua? Kwamba unaweza kuwa wardrobe yako imejaa, lakini jirani yako hana nguo na wewe uko sawa na yeye. Upendo wetu umeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi ambapo tunaweza kuwa tumeanza kunyeshewa na mvua ya kwamba tuko na chakula, tunakula na kusaza na kubakisha na kila kitu, na kwamba jirani zetu na wao wanalala njaa. It's an opportunity to do reflection. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuliposoma in the book of First John, hatuwezi claim kwamba tunampenda Mungu ambaye hatumuoni na tuchukie wale jirani wetu ambao tuko nao karibu. Tuchukie wale watu ambao wako na uhitaji katika wale ambao wanatuzunguka. Kwa hivyo wapendwa, ni nafasi yangu mimi na wewe kuweza kuangalia maisha yetu. Tujiulize katika huu ujumbe wote ambao tumezungumziwa hapa, ni wapi ambapo tumeenda kinyume? Ninamaliza na hadithi ya mzungu mmoja anaitwa William Holman. William Holman alikuwa mchoraji, artist, hawa kuchora tu. Kuna wakati amechora nyumba, picha ya nyumba, zile nyumba za nyasi, hut. Na hiyo nyumba yake akaweka mlango, na huo mlango haukuwa na handle nje. Na mbele ya hiyo nyumba kukaonekana mtu ambaye alikuwa anatembea akiwa ameshika taa mikononi mwake. Hapo kwa huo mlango yeye, huo mtu anabisha. Hiyo picha huyo William Holman alipo share na wengine, mtu mwingine akamuuliza, na wewe hii nyumba yako kwa nini huu mlango mbona hauna handle huku nje? Huyu mtu mwenye anataka kuingia atashika nini ndio asukume? William Holman akamwambia kwamba handle iko kule ndani. Huyu mtu ambaye amesimama nje ni Yesu Kristo. Handle ya huu mlango iko wapi? Ndani ya nyumba. Kazi ya Yesu Kristo ni kufanya nini? Kwa hivyo ni jukumu la nani kufungua? Yule aliyo wapi? Aliye ndani ya nyumba. Ningependa tusimame. So mimi sijui ni nini ambacho Mungu amezungumza na wewe katika hii message ambayo tumeweza kuangalia. But I wanted to give us, mchungaji, 5 minutes kama utaruhusu. Nataka niwapatie, tuchukue dakika kidogo tuweze kuzungumza na Mungu. Wewe kivyako wewe uambie Mungu akusaidie. Angalia maisha yako ujiulize ni wapi ambapo umeweza kupotea. Je, umekuwa kama kanisa la Efeso? Kanisa ambalo lilipenda Mungu mara ya kwanza liliposikia habari za Mungu, lakini baadaye upendo wao ukaanza kushuka chini, wakaacha upendo wa kwanza. Walikuwa watu ambao pengine walikuwa na dumu katika maombi. Imefika wakati ambapo hawaombi tena. Hata usisubiri pengine tuanze kuimba. Just chukua nafasi wewe, kama ni kuanza kuomba, muombe Mungu, mwambie akusaidie sana katika maisha yako wewe, akusaidie wewe kibinafsi, atusaidie sisi kama kanisa.
Kwamba ule upendo wa kwanza ambao tulikuwa nao, tutaweza kurudia upendo ule ule. Tutampenda Mungu tena vile tulikuwa tunampenda zamani. Kwamba tutakuwa kanisa ambalo, ama utakuwa mtu ambaye hautasimama maovu ya kitawala. Utakapofika mahali uone kuna maovu yanatendeka, utasimama, utaendelea kusimama, kutetea neno la Mungu. Wokovu wako utaonekana. Hautakuwa mtu ambaye maisha ya huku nje yatakutatiza. Fungua kinywa chako tu ukazungumze na Mungu, ukamwambie Mungu akusaidie. So tunataka tumwambie Bwana atushike mkono, atembee pamoja nasi, maana bila yeye sisi hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Bwana, nakuhitaji leo,
Nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji.
Bwana, tembea nami Bwana,
Tembea nami, tembea nami Bwana, tembea.
Bwana, tembea nami Bwana,
Tembea nami, tembea nami Bwana,
Bwana, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Our Father and our God, we thank you because of this afternoon. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo umenena pamoja nasi. Ukatukumbusha Bwana kwamba tuweze kusikia neno lako ambalo unanena na kanisa siku hii ya leo.
Bwana, tusaidie sana, tusikuwe kama yale makanisa ambayo yametajwa na maovu ambayo yalikuwa yanaendelea. Tusikuwe kama kanisa la Efeso Bwana, ambao upendo wao wa kwanza ulikuwa umepotea. Tusikuwe kanisa ambalo upendo wetu kwa wengine, upendo wetu kwako umepotea. Mfalme mwenye enzi, tunaomba utatusaidia Bwana, ule upendo tuliokuwa nao mwanzo tulipookoka, tulipotambua neno lako, huo upendo ukazidi kuwa katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwamba hatutakuwa Wakristo ambao ni vuguvugu, tutakuwa Wakristo ambao tutasimama na kusema neno lako, tutasimama na kuishi maisha yatakayokupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo, kwamba tutakuwa kanisa ambalo tutasimama na kutetea wasiojiweza katika jamii. Tutakuwa kanisa ambalo hatutaruhusu maovu kuendelea na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Ukatusaidie Bwana, tusikuwe kama kanisa ambalo lilikuwa linaonekana kuwa hai huku nje, lakini ndani wameweza kufa. Tunaomba Bwana msaada wako katika maisha yetu, katika maisha yetu ya kibinafsi. Tusionekane kuwa watu ambao tuko busy, tunahubiri neno lako, tunaonekana tukiongoza mikutano, lakini maisha yetu kule ndani yana crumble. Ni ombi la moyo wangu Bwana kwamba mchana wa leo utatusaidia, utatuongoza Bwana, tutaishi maisha yatakayokupendeza wewe, kwamba siku zote tutatafuta kukupendeza wewe. Jehovah Lord, we will seek to please you, O God, each and every day of our lives, that Jehovah Lord, you will remain to be the standard and the focus of our salvation. My Father and my God, we pray that we will not be distracted by every kind of thing that is happening around us, O God. The same way the disciples of Jesus prayed and asked you to increase their faith, that they may continue to believe in you. My Father and my God, I therefore also pray that you may increase our faith this afternoon. You may increase the faith of the members of EAPC, that you may increase the faith of the whole church to continue believing in you. We thank you, Jehovah God. We thank you because of this ministry. We thank you, Lord, because of what you are doing in Hola through EAPC, oh God. We pray that, Lord, you will continue to lift them up. Lord, you will continue to set their candle on a hill, Jehovah God, that the impact of this church will be seen beyond the borders of this town. Katika jina la Yesu Kristu. Tunasema asante Bwana kwa wema wako. Tunasema asante Bwana kwa fadhili zako Bwana. Zidi kutuonekania katika maisha yetu ya kila siku. Tunakushukuru sana na kusema asante. Kwa jina la Yesu Kristu tumeomba na hata kuamini.
Wapi makofi ya Bwana jamani?
Hallelujah.
Asante, asante sana ndugu yangu na rafiki yangu Brian. Hebu tukae chini. Unajua hawa marafiki wa Pastor Shanga wote unawaona namna gani? Hili ndilo neno ambalo Roho ananena na kanisa. Mwenye na sikio, hebu geukia jirani, muulize una sikio? Muulize umesikia nini? Mwenye na sikio na asikie. Asikie nini? Kile Roho ananena na kanisa. Washirika kanisani wako aina saba. Yale makanisa saba ni aina saba za Wakristo leo. Wewe ni Mkristo namba ngapi? Wewe ndiyo yule anakemewa ama wewe ndiyo yule anatiwa moyo? Wewe ndiyo luvugu luvugu ama wewe ni yule alikufa hasa? Hebu angalia kama unaona aliyekufa hapo. Jaribu kuangalia, angalia. Najua kuna watu wana jina wako hai lakini hawamu hasa. Lakini nashukuru Mungu maana tumepewa njia. Tukaambiwa njia ni nini? Tutubu, tumgeukie Mungu na tuanze kuyatenda tena yale tulikuwa tuyatenda mwanzo. Ameniona. Hebu kama unaona kama hujaonekana, inua mkono. Kama Unaona Bwana hajakuona, inua mkono. Kwani sote tumeonekana? Aya, ameniona. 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 Aya, ameniona. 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 Asanteni sana. Ni heshima kubwa sana. Nilikuwa nimemwalika mheshimiwa na niliomba sana kupitia msichana wangu Jesper, tafadhali nifikishie salamu kwa mheshimiwa wetu. Tunampenda na tunatamani kama akipata nafasi tarehe 18 atutembelee na pia awe mgeni wetu miongoni mwa wale wageni wengine ambao tutasaidiana kufurahia wema wa Bwana na kuwashauri wasichana wetu. Na pamoja na kwamba schedule yake iko tight, kwa sababu ya heshima aliyonayo na upendo wetu wake kwetu na vile anavyotuthamini, amefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kama alikuwa amewasalimia, nilitamani sana nikisimama mimi mwenyewe nimkaribishe rasmi mbele ya madhabahu hii, ili ile ya ushuhuda ilikuwa imemlimit. Inasema kama ni siku nyingi hujafika, salimia. Sasa sikusalimia, ni kuongea hasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni raha si raha? Ni heshima si heshima? Wapi makofi ya mheshimiwa jamani? Maombi yetu yamejibiwa. Ilikuwa ni ombi letu ya kwamba Bwana atupatie kiongozi katika wadi yetu, mcha Mungu, si wa miungu. Na Mungu anajibu maombi na anajibu kwa wakati. Na vile nijuavyo, tuko naye mpaka washauri wasichana wetu, lakini tusiandike na mate na kalamu tunayo. Anajibu maombi, anajibu kwa wakati Bwana, anajibu hoja ya moyo. Jamani Yesu. Namna hiyo. Aya. Jesper, hebu kuja hapa mama. Njoo tuongoze kwa hiyo wiki maombi, anajibu kwa wakati. Wakati kiongozi wetu mkuu anakuja katika nyumba hii ili kutusalamia.
Jibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu
Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Ama kwa kweli nina furaha ndani ya moyo. Nimejitambulisha pale awali, but ukweli nilikuwa nimealikwa na Pastor Sanga Shanga. Alikuwa amemtuma Jesper aje aniambie nialikwe rasmi kwa sababu kuna ushindi katikati yetu ya watoto wetu, na nimekubali kualikwa, nimekubali mwaliko. Asante Pastor kwa kunialika. Na I feel I'm loved, I'm humbled to come to your church and celebrate with you. Kwa kweli kama nilivyowaambia, nilikuja nikaomba kwa sababu mnisupport katika campaigns ambazo zilipita last year November 27th, na ninashukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi. Ukweli ni ombi la moyo wangu ya kwamba nipite huwa mtihani, kwa sababu kinyang'anyiro kilikuwa kikubwa, na najua kila mtu aliona. Tuliosimama tulikuwa wengi mno, especially men walikuwa 14. But I thank God amongst them nilipita katikati yao kama mama, kama mwanamke, na nikawini hiyo seat. It doesn't matter cause wengi walikuwa wanasema oh, ameiba kwa sababu yuko na nini support ya chama cha UDA cha serikali, but ni Mungu. Hata ukiwa kwa chama cha serikali, hapo Revelation wakisema Mungu akisema no, no one can say yes. If God opens a door, no one can shut. If God shuts a door, no one can open. So Mungu amenifungulia na haijalishi kumepitia mangapi, I'm the MCA Chewani Ward. Na nafikiri niliposimama hapo mbele watu walikuwa wanangojea maybe mtu ana mwili mkubwa kama my sister Jesper. But ni mimi, the tiny I am. I am the MCA Chewani Ward, na najiweka wakfu mikononi mwa Mungu as a servant, as a leader. Even in my church nikiwa Nairobi, we used to serve in the praise and worship. So I'm a worshipper and I love the Lord. Na juu ya yote ninashukuru Mungu cause niliamua hata kama si huu mwaliko I was to come, nirudishe shukrani, na kila church katika hii ward nitaenda nikitoa shukrani zangu. So nasema ni asante, si mara yangu ya mwisho kuja hapa, nitakuwa nawatembelea, japo niliamua katika kutembea kwangu ninaabudu hapa the next kwa Pastor Haicha, and I know we are one body through Christ Jesus, eh? So sitakuwa nakwamilia tu pale, but nitakuwa nikikuja kuabudu nanyi mara nyingine. Kwa wale ambao wamegraduate, sijui ni akina nani ama ni hao wamevaa uniform, I don't know, ama wako pamoja nasi, but I congratulate them as a mother, as a leader. Nataka kuambia vijana wote ama anybody ambaye ana upgrade ama kuendelea na masomo, cause masomo hayana mwisho. Hata katika uzee tunatakiwa ku upgrade. Hata mimi nilikuwa nimesema sitasoma. I was once working as a nurse. Mi ni muuguzi na nilikuwa nimesema zile shida nilipitia katika institution ya nursing, nilisema sitasoma tena, but nafikiri I'm being challenged na wengine wananiambia niendelee na masomo. So hata katika uzee nataka kumshukuru Mungu ama nimwaminie Mungu ya kwamba nitarudi tena kusoma ili nijiendeleze, kwa sababu wengi hata saa hii wananiambia usikomee hapo MCA, tunataka usome, tunataka uende UMP. Wengi washaniambia hata juzi, last week, last month. So I'm encouraging every young person in this place, hata all graduates, ya kwamba hiyo sio mwisho. Sijui ni university pekee ama wameenda kiwango gani, but they should aim higher.
For the sky is the limit. So waendelee kusoma, na nimekuja hapa kushirikiana na wazazi, Pastor Shanga, ili niweze kuwatuza hao watoto na waweze kuendelea mbele. So ninasema ni asante mara tena. Ninashukuru kwa kunitambua na nitarudia tena Pastor. Mwaka kesho kuna general election na bado mbio zitaanza najua. For those ones ambao hawajajiregister, wale wameturn 18 now, wakate kura imeanza. Hata juzi tulikuwa na aro hapo social hall, kulikuwa na hii youth summit. Kuna wale aliwasajili hapo, na waomba everybody aende azijisajili, na wale ambao wameuza kura zao kwengine, cause kuna wengine wa Chewani Ward wameuza Mikinduni, wengine sijui huko Garasweni, wa Chewani, warudishe kura na warudishe. Na waomba pia, si kwa sababu ya wengine, pia hata mimi, ili muweze kunipigia kura, for bado nita defend my seat in 2027 God willing. So ninasema ni asante. Mi sikuangi mwingi wa maneno. I'm just who I am. Vile mnaniona niko tu hivyo, down to earth, and I thank God for that. Mungu awabariki na awatende mema. Pastor, niko pamoja nanyi na tutashirikiana kila wakati. Asante.
Mungu akubariki sana mama. Mke wangu salimia Mheshi. Wapi nduru ya Mheshi jamani? Wow. Mungu wa mbinguni akubariki sana mheshimiwa. Na ni kweli, hebu inamisha kichwa chako tuombe. Uishie milele, uliyejaa neema, uliyejaa rehema, tuna kila sababu ya kukuabudu wewe, ya kukuinua kwa sababu ya umbali huu. Tunaamini ya kwamba Bwana umetupatia ushindi huu tuliokuomba, na